Sasa unasikia leo bana kumeshinda two strikes za macomrade mazee university zote, na kuna comrade wa Egerton nimesikia akibonga ndio ujue mastudio amejam. Ile design yenye anasema ati sijui watu wa HELB wanajua sasa HELB ndio ile concern yenye watu wana raise saa hizi. Ati sijui watu wa HELB wanadai mastudio waanze kujigenyesha ama ni aje ndio wajue watu wanateseka. Na unasikia mazee si fiti kufika hapo, lakini hata kabla tufike hapo unasikia sasa unajua ukiangalia kila mtu mwenye ako kwa position ya leadership, okay, kila mtu ndakuwa nime overdo, but nikisema almost kila mtu itakuwa sawa. Kila mtu mwenye ako kwa leadership position, ni watu wanakuanga wamesoma. Hata ile tu design, hata wenye tunadhani ati wakwanga wamesoma, ukisikiza hawa watu wakibonga, ukisikiza mtu kama Salasya akibonga ile masaa yenye ako serious yenye asikizi ya sake, usikie bazenga, utasikia huu ni mtu alienda chuo. Ukikaa tu hivi usikie Jalas pia akibonga tu vizuri, utasikia huu ni mtu ameokota okota English hapa kidogo, Daystar hapa na pale. Yaani unasikia ni watu wamesoma. Hata Ruto mwenyewe, in as much as saa zingine speech zake ni za kusomewa, but Ruto unajua Ruto hata speech zake asome yangu azinasomangi uzitoanga tu kwa kichwa, una get. So ni watu wenye wamesoma, na unajua shida inakuja wapi? Mbona hawa watu kama wamesoma wanatry kufungia watu wengine wasisome? Unacheki huko hivyo matime za independence, watu wenye walikuwanga wamesoma kama kina Tom Mboya, hao ndio wenye walikuwanga wanabebangwa kwenda Mayolo kwenda kupiga mashughuli za kuendelea kusoma, na ndio maana hao ndio wenye walianzanga kukonga maelite hiyo siku. So unacheki importance ya education hiyo design. So hasa wakifungia macomrade kusoma, wanajua kitu wenye wanafanya juu the more people wenye wanasoma the more inakuwa ni ngori. Wewe ulicheki last year vile tulichambua chambua finance bill hivi, ulikuwa unaipindua hivi unaipindua. Unajua hizo siku zingine hatukuwa tunaelewa. Mi kwanza hizo ilibaki ni watch parliament session zote, nilikuwa nasikia mpaka sijui standing on court of order, sijui tena nakuja nasikia sijui standing sijui mara nasikia preliminary. Yaani una get hapo ndio penye hata watu wengi wa learn kuhusu hizo vitu. So ase bana wafungulie funds mastude wasome bana, wajisaidie. Unajua hata tukisemanga hakuna kazi ni vizuri tu hata mtu amalize tu asemange alimalizanga ile tu akiangalianga tu yako na evidence kwa makaratasi that alipiganga graduation yake mazee. Juu sasa unasikia kama mastude watuk sasa ati kuna wenye hawawezi piga graduation ati juu kuna nini, kuna hii lecturer strike sasa ati hawana watu wa kwenda kuwapatia mateo ku administer. Unajua yani mtu amejipanga anafaa ku graduate hii mwaka, lakini sasa strike yenye hata haina kitu kulinga yeye mwanafunzi si anafaa alipe fees kiwango fulani na aende afike chuo. Yani strike yenye haina anything to do with yeye inafanya mtu anachelewa time yake yenye atakuja kunini ku graduate. Babu Owino alicondemn nani Ruto na sasa okay na administration yake. Na unajua Ruto lazima akuangia anapiga ngozi mapunches juu ndiye ako pale hivyo juu, but ukisema gava ni yeye tu. So yeye na mbugi yake mazee inafaa waangalie vile watu watakuwa fiti. Juu otherwise mazee haitakuwa poa. Si rahisi kusoma, hata acha hata kusoma. Kufanya tu kitu yote kama uko njaa. Unajua watu wengi wenye wako public university kidogo wazazi, inakuanga ni uchochole. Ni noma.